Show not only in Kenya but also in Africa. Kama uja subscribe, very simple, very easy manze. Finya hiyo subscribe button na mambo itakuwa best in the world. And guess what guys, I have one of the amazing artists. Ni aje?
Yo fit sana, naitwa Sulay Bizo, Mr. German, the gospel, eh?
Yeah.
The gospel minister.
The gospel.
Na minister, na wakienda kusearch, unatafuta Sulay ni Sulay.
Yeah.
Itakuja automatic Bizo pale.
Automatic.
Sulay.
Yeah.
Yes.
So tuko hapa tujue journey music yako imekuwaje.
Okay.
Kwanza ulianza which year first of all?
Music nianza kitambo nikiwa primary hivi, but professionally nimeingia music 2018.
2018.
Yenye nika nominate Groove Award, nikaingia, so si kushinda, but ilikuwa privilege kwa life yangu, na nikaingia Pwani Celebrities Award, nikawahi kitu, so imekuwa massive, yani Mungu amekuwa pande yangu sana
Yeah. So far unaweza sema uko na 7 good years in music.
mazee, in ministry sasa, in this ministry, yeah.
In this industry. Hey bro, you are doing amazing. Performance yako kali sana.
Thank you mazee, asante sana mazee, yeah.
So bro, tukikuja hapa tunajua uko na challenges, kuna vitu mingi tuna face.
Kweli
First of all, tunataka kujua ngoma yako ya kwanza kwenda kurecord ilikuwa which year?
ngoma yangu ya kwanza kurekodi ilikuwa 28.
28.
Yeah.
At that time you were
That time mimi nilianza muziki niko primary.
in primary.
Yeah. 28 nilikuwa class 7 ama class 8 hapo. Juu yeah, class 8.
Ukaingia studio ukiwa class 8.
Yeah, mimi nilikuwa naingia. Nili risk sana, nime risk for long. Yeah, juu ni
Do you remember that song?
I can remember.
You can remember even the chorus part too.
Yeah.
Unaweza tufanyia tusikie ilikuwa vipi wakati wa mbali ule.
Hiyo ngoma ilikuwa "I have a friend and precious one. Wo wo na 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 I have a friend and precious one. Wo wo Jesus Christ." Ilikuwa tu as simple as that.
So that one you did 208, 207,
208, au ilikuwa 208.
208.
Yeah.
Hey bro.
Na nimepiga mashow nayo vibaya sana.
Yeah.
Kuperform kwa kanisa na ma keyboard.
Yeah.
Nikachukua ka certificate, yani ilinipa motisha sana kufanya muziki yani.
Yeah.
Yeah.
So do you still remember your latest hit? Your latest hit?
I think kuna ngoma mpya inaitwa Simba wa Yuda.
Simba wa Yuda.
Yeah, Simba wa Yuda.
Tufanyie tusikiko vipi? Is it killing man?
Hiyo ngoma ni hatari.
Tufanyie tu.
Wataka chorus, wataka verse?
Yote tu yenye uko fit nayo tu.
Okay. Yeah, sasa hata mistari. Nitakata hii. Hilo ndo jeshi hilo.
Fanya tu.
Jeshi la Yesu ndo hilo. Hilo ndo jeshi hilo. Jeshi la Yesu ndo hilo. Nakujaga na jeshi nakujaga. Jeshi la Yesu nakujaga. Nakujaga na jeshi nakujaga. Jeshi la Yesu nakujaga. Tunakemea shetani. Shetani wa kupenda uovu kemea. Tunakemea shetani. Shetani wa kupenda uongo kemea. Shetani yote akikuja mazee na mauongo na vitu zinaweza kutrick from Jesus, mazee kemeo devil ni mbaya sana. So sijafanya Simba wa Yuda actually, nimefanya video, but hii ni inaitwa Jeshi la Yesu na iko all distribution platforms kila mahali. Mnaweza nisaidia kufanya challenges nini.
Yeah.
Yeah.
So nikuulize aje?
Yeah.
Are you facing challenges during this music journey?
Mi naweza sema wajua hakuna kitu ambacho naweza kifanya Omboi bila challenge.
Yeah. Yeah.
Muziki ina challenge, lakini mi naweza sema kidogo na ufueni, maanake Mungu amekuwa saidi yangu sana. Nikikwambia miaka zilizopita kama miaka 5 hivi na saa hii ama last year na saa hii, mazee Mungu amekuwa mwaminifu. Yaani mi siwezi sema na face ile challenge noma sana.
Yeah.
I can record, I can shoot.
Yeah.
So challenge yangu ni kuleta watu kwa ministry.
Yeah.
Mazee mkaa munisikize na tuokoke.
Tuokoke pamoja.
Salvation is the key, mazee.
Yeah. So an example, who is your like artist mgani na kuinspire Kenya all abroad?
Kenya actually nampenda sana nani, Mercy Masika.
Mercy Masika
Mercy Masika anakuanga ni inspiring song na who the latest nini, Kamberere. Actually mimi husikiza ngoma za Kamberere sana sana, wanani inspire sana.
sana wana kuinspire. Yeah.
Yeah.
So
Cool music with a lot of message, more of inspiration na more of ministry.
yeah.
Anapenda sana.
So kuna mafansi wako pale, uko kila mahali, TikTok, YouTube, everywhere.
Yeah.
Utaambiaje mafansi wako?
Mazee mafans wangu mimi naweza waambia muendelee kunisupport sana. Mimi ni msanii nimetokea katika tabaka la chini, lakini naomba Mungu aniinue tufike kule mbali.
Yeah.
Na Tunashukuru kwa kila jambo hapo mahali ulipo. Kama unanisikiza mazee, just focus on God, kila kitu weka in prayers, na niko 100% sure hakuna mwenye anayemwamini Mungu na akakuja mambo yake ikaenda straight, ama huwezi omba Mungu mkate akakupa mawe, si ndio? Ndio vile vile tu mimi nakwambia, yani ukitegemea Mungu kwa kila jambo hakuna kitu yako itaenda straight. Na ukiangalia wale watu wenye ama wasanii wenye ameserve God, wametumikia Mungu ile ya ukweli ndani ya roho yao, mazao sawa wateseki, au utaiona akiomba. So kama unamtegemea Mungu si mwanadamu, hakuna siku utaiomba, hakuna siku utailala njaa, hakuna siku utailemewa. Mungu anakupeanga access, aweze kupea excess. Juu akikupea excess, si utapoteza, utamsahau.
Yeah. Maybe kuna wale mafans wakujui, maybe wanakupata wapi na wapi na wapi?
Ya kwenye mtandao sema Facebook utanipata Sulay Bizo, IG ni Sule_Bizo na Sulay Bizo ni Sulay. Nakili vizuri sana Sulay. Mahali popote ukiingia tu Google kasearch tu utanipata.
Yeah.
Yeah.
Thank you for your time. I appreciate so much, bro.
Mazee mimi nashukuru sana.
Yeah, thank you for your time.
Yeah.
I would also like to meet you again, manze. Tukae chini tujuane tena, si ndio?
Ukweli. Nashukuru sana mazee pia kwa time yenu, kwa interview mazee, ni privilege sana yani sio lazima, kuna watu wengine wanatamani mwafanyie moja wafanyie, lakini mimi naweza sema na appreciate sana, ona mazee, tuendelee kusapotiana kila mahali.
Yeah.
Pia mimi taingia tufollow na mtaona ma comments.
Of course, manze, go check his channel, manze. Make sure that you subscribe to his channel. Let us upgrade together. Ama ni aje?
Very true.
Yeah. So anaitwa aje?
Naitwa Sulay Bizo, Sulay.
Yeah. Go check his channel, subscribe, and see you on my next video. Bye bye.